Mbali na kusababisha maafa na wengi kupoteza makao, machafuko ya baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 yaliathiri maisha kwa kiwango kikubwa. Hata hivyo, kwa Alice Muhonja ilikuwa mwanzo wa safari ambayo imebadilisha sio tu maisha yake bali pia ya watu wengi katika mtaa wa Molem kwenye eneo la Komarock. Alianza kwa kuwapa hifadhi watoto waliokuwa wakihangaika kufuatia ghasia za baada ya uchaguzi, na sasa amefanikiwa kufungua shule ambayo inasomesha bila malipo watoto wanaotoka jamii zisizojiweza, huku kina mama wakifaidika kupitia miradi aliyoanzisha chini ya shirika la Safisha Afrika. Nilipata fursa kutangamana naye katika shule hiyo na kuandaa simulizi ifuatayo kwenye makala yetu ya Mwanamke Bomba.
Naitwa Alice Muhonja. Mimi ni mama wa watoto wanne. Hii safari ilianza 2008 kusaidia watoto ambao waliwachwa nje wakati wa vurugu za uchaguzi zilizotokelezea nchini mwetu Kenya. Hello, good afternoon. Nikaanza kuwalisha, na nilipoona ya kwamba kulisha pekee hakutoshi, nikaanza kuangalia jinsi watakavyoingia shule. Nikaanza na mahali padogo sana, mahali ambapo nilianza kulipa rent. Nilianza na watoto 35 kuweza kuwasaidia. Hali hapa ilikuwa ngumu, watoto wengi waliwachwa nje bila makao, kwa maana hata huko upande mwingine kulikuwa kunachomeka. Hapo mahali pa Molem kulikuwa na kikundi cha Mungiki ambao hawaamini katika masomo. Kwa hivyo hata vijana wengine tayari walikuwa wameuawa, wamama wadogo walikuwa na watoto walikuwa. Wakati ule nilikuwa napita, mtoto alikuwa ananiuliza chakula, namuuliza mama ako wapi, ananiambia hata sijui mahali mama ameenda, lakini hata sina baba. Hapo nikaguzwa na huruma ya kuanza kusaidia watoto. Hii safari ilinichukua muda kabla sijapata watu wa kunisaidia, na ilikuwa safari ngumu. Unajua, ukiwa mama uko na watoto wengi, niko na hawa nasaidia, niko na wangu wako kwa nyumba, haulali. Nilianza kuenda kwa cyber, kuanza kuangalia ni wapi naweza kupata watu ambao wanaweza kukuja kunisaidia katika hii kazi. Na wakati mmoja nikaingia katika mahali pengine pa volunteer organization nyingine, nikapata mzungu mmoja akaniandikia, akaniambia anaenda Eldoret lakini atapita Nairobi. Akaniambia ningependa tu niwe na stop Nairobi alafu niende Eldoret. Nikamwambia ni sawa. Kwanza huyo mfadhili alipofika, mimi kwangu kulikuwa hata mtu amekuja tena kunifungia nyumba. Sikuwa nataka huyu mgeni aone tu nimeingia tu na wanakuja kukata nyumba. Nikamwambia hebu nikuje tuongee hapo nje. Tukaanza kuongea hapo nje, akaanza kuongea na ile nguvu, akaniambia lazima mama utoke. Akasikia ile vurugu. Niliporudi ndani akaniangalia kwa macho. Unajua sasa ukitoka katika vurugu fulani ukiingia huna furaha. Akaniambia naona uko na wasiwasi sana, ni shida ni nini? Nikamwambia hakuna shida. Akaniambia hapana, lazima tukue kuna kitu. Ndiposa nikachukua nafasi yangu kuweza kujifungua kwake, kuweza kumwelezea ile ambaye nimepitia, na hasa nyumba wanataka kufunga, mahali napeleka watoto wanataka kufunga. Hata mtoto wangu hiyo siku alikuwa tena amefukuzwa mahali nilikuwa nimempeleka kwa secondary school, ako kwa nyumba. Ndio akaniuliza na huyo mtoto, ndio yote ikaweza kutoka. Alilia, akalipa rent, akalipa mahali nilikuwa nimekopa chakula, na akalipia hata mtoto. Akaniambia hao watoto wako they will be my brothers. Nilijisikia niko na nguvu na nikasikia Mungu amesikia maombi yangu na nikaona nafanya kitu.
Na ilifikia kiwango gani Alice ukaona kwamba hapa sasa niko sawa, naweza kusajili shule ili niweze kusaidia watoto wengi zaidi?
Baada ya mfadhili kukuja kwangu na kunisaidia, wamama walikuwa wanakuja kwa wingi kila siku, na mimi ndani yangu nikaona siwezi ambia mama hapana, rudi, niwe nacho nisikuwe nacho, sijui mambo ya Mungu. Nilikuwa nachukua kila mtoto ambaye alikuja anasema nimetuma na assistant chief, nimetuma na children officer, kwa sababu nilikuwa na mahali padogo mpaka nikaweka classes zingine nje, Nikaweka mafuli ya kufunika watoto jua, hata mvua ikikuja. Watu wengi wakaanza kucheka, wakasema hiyo si shule hapa, hakuna shule hapo, hata kama ni kusaidia, si huyu mama afunge hizi vitu aende, kwa sababu hakuna kitu anasaidia hapa. Nimeanza na watoto 35, lakini mahali hapa tunapoongea, ukikusanya mpaka wale ambao tunasaidia kwa elimu ya sekondari wanapita 7,000 for 15 years. Kuna wasichana hata nimeletewa wakitaka kukata tamaa, kukufa, kucommit suicide kwa ile hali ya umaskini wamekulia ndani. Na wanaponiletea, kitu ya kwanza ninafanya, ninawashauri, alafu ninaanza kuwalea, nawachukua kama watoto wangu,
Mama Alice amenisaidia sana na mi nampenda sana. Amekuwa mtu wa maana kwangu. Alinisaidia wakati hakuna ambaye alikuwa anajitokeza kunisaidia. Hasa yeye akajitokeza, akanilipia karo katika shule ya upili ya Alliance Girls High School nilikosomea, nikamaliza mwaka jana, nikaweza kupata grade ya A-. Na sasa natarajia kujiunga na chuo kikuu mwezi wa Septemba.
ninawaleta hapa karibu na mimi, waendeleze, wawe menda, so that sio mimi pekee, niko na chain ya wale watu ambao wanaweza kulea wengine na kuwaambia usikufe roho, maisha bado inaendelea na utapata, Mungu atakutolea mfadhili ambaye atakusaidia katika safari yako.